Lowassa anadhani Ikulu ni wodi ya wagonjwa.
Kuna moja kati ya video ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Nape Nnauye akiwa anazungumzia kuhusiana na ile kampeni ya mwaka 2015 wakati alipokuwa akimponda kwelikweli Edward Lowassa akiwa anagombea urais kwa tiketi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini moja kati ya watu ambao wameandika kupitia mitandao ya X anasema, na familia huyu mtu mwambieni tu aendelee na mfumo na mambo yake kuhusu kuja msibani kwa ndugu yetu ni kama anakuja kumdhihaki huyu marehemu. Nape alifanya haya hadharani kwenye majukwaa na alitumwa na Kinana pamoja na Kikwete kutokana na kumkejeli mzee Lowassa kwa sababu tu hakutaka awe rais, wakati yeye alimsaidia sana Kikwete kuwa rais wa haki na mali. Matusi na kejeli zao na mambo yao yalizidi kiwango cha kibinadamu na alimuumiza sana Lowassa na kumwachia makovu makubwa sana ambayo yamekwenda nayo makaburini. Njia pekee ya nyie kama familia kulinda heshima ya hayati Lowassa hapa duniani ni kutoruhusu kejeli hizi zikapata kibali na watu mshenzi wa kiwango hiki kuja kwenye msiba. Ifike mahali kwa ujasiri kabisa mseme Nape, Kinana na Kikwete wasije msibani na wajue hivyo kuwa familia haimtaki rafiki yoyote wala mnafiki wao. Na nyie huko Monduli, watu hawa mkiwaona msibani, njia nzuri ya kuwafedhehesha ni kuwazomea mwanzo mwisho. Yani watu hawa ni wanafiki, walimdhalilisha na kumtusi sana Lowassa, leo hawawezi wakawa na uchungu na kifo chake. Hayo ni maoni ya watu ambao walikuwa wameandika kupitia mtandao wa X kuhusiana na kile ambacho Nape alikuwa amekizungumza. Na kuachia video hii utazame hapa namna ambavyo Nape alikuwa anadondosha madongo kwa upande wa Lowassa kipindi kile cha kampeni mwaka 2015. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Tatizo la rafiki yangu Lowassa, anadhani Ikulu ni wodi ya wagonjwa. Hovyo, anadhani Ikulu wodi ya na wenzake kina Mbowe wakamdanganya. Lakini kila akiuangalia mziki wa CCM, kila siku breki za mwili zinaendelea kulegea. Ndio maana mambo yake yanaharibika ovyo. La kwanza kubwa, Watanzania hatutaki rais wa majaribio. Hatuwezi kuwa na rais wa majaribio. Rais ambaye tukimwambia akakague majeshi yetu hawezi, huyu hafai. Tunaye jembe letu, katapila, tinga tinga, mzee wa kazi. Na juzi nilikuwa Mbeya, nilikuwa nazindua safari ya vijana wa kibajaji wale. Vijana wakaanza kupiga push up jukwani. Nikawaambia yule fisadi anaweza. Wakaniambia atajisaidia jukwaani, achana naye. Sikusema mimi, walisema wana Mbeya, sio mie. Hayo hayo niliyakuta Morogoro na maeneo mengine. Lakini Watanzania wanajua.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.